Kutoka Iringa tuelekee kule Shinyanga, tuangazie masuala ya elimu ambapo wazazi nchini wametakiwa kuwekeza kwa watoto wao kupitia elimu ili waweze kufikia matarajio ya ndoto zao. Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji ya mji Kahama mkoani Shinyanga wakati akikabidhi vyeti vya kumaliza elimu ya msingi. Idi Maalim ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mita chache kutoka mgodi wa dhahabu wa Buzwagi, nje kidogo ya mji wa Kahama mkoani Shinyanga, baadhi ya wazazi, waalimu na jumuiya ya shule ya msingi Kwema inakutana hapa kushuhudia watoto wao 232 wakikamilisha elimu ya msingi kwa kukabidhiwa vyeti. Mgeni rasmi, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Kahama Anderson Msumba, pamoja na kuwataka wazazi kuendelea kusimamia malezi na maadili ya watoto wao, anatazama pia suala la elimu kama uwekezaji usiofilisika.
Mimi naamini kuna walimu wawili. Mwalimu wa kwanza ni mzazi, mwalimu wa pili ni huko shuleni. Wazazi ndio kuchukua nafasi zetu kama wazazi. Huu mwanzo wa uwekezaji kwa watoto wetu, muendelee kuwekeza, hatimaye waweze kufikia ndoto zao. Tuna mengi, lakini urithi wa mtoto ni elimu. Naombeni sana tuendelee kuwa walezi, tuendelee kuwa walimu, ili watoto wetu waweze kufikia malengo yao.
Kwa kutambua umuhimu wa rasilimali za taifa ikiwemo madini, wakati huu ambapo serikali imeazimia kufikia uchumi wa kati, mkurugenzi wa shule hiyo ambayo mwaka jana ilishika nafasi ya kwanza kitaifa kwa mitihani ya darasa la saba, Pauline Matayo, anasema uwekezaji anaofanya kupitia elimu na kusudia kupata wataalamu watakaosaidia juhudi za Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kusimamia rasilimali za taifa.
Mwaka jana 2016 shule yetu ya Kwema ilikuwa ya kwanza kitaifa na ilitoa wanafunzi 8 kati ya 10 bora kitaifa.
Tuwaendelee kuelimisha wawe na tabia nzuri kama walionayo ili waweze kufikia malengo yale ambayo yanatakiwa ya kitaifa. Nina imani watoto hawa tukiendelea nao, tukikaa nao katika taifa hili, wataendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais ambaye amejitahidi kusimamia mali za taifa hili.
Baadhi ya wazazi wamekiri kuwa elimu inayojenga watoto wao kimaadili, huku baadhi ya watoto wakieleza siri ya mafanikio yao.
Nafurahi kwa shule ya Kwema ni tofauti. Watoto wanarudi wakiwa na heshima, nidhamu, wasafi, wanajua kupangia mambo yao. Above all, wana akili, yani wana akili zile za darasani vizuri na wana akili pia kuchanganua mambo.
Mafanikio yangu ni kutokana na juhudi zangu na juhudi za walimu pia, kwani wenyewe ndio walionisaidia kufanikiwa katika maisha yangu haya.
Kinachofanya nishinde ni kwa sababu nasoma vizuri na masomo na naendelea vizuri.
Kutoka Kahama mkoani Shinyanga, Idi Maalim, TBC.